Na mtazamaji wa Mtanzania Digital, leo tuko maeneo ya Posta ambapo nyuma yangu ni kikundi cha baadhi ya vijana kutoka Tanzania ambao wameandamana maandamano ya amani kabisa, wakipaza sauti kupeleka habari kwa serikali ya Afrika Kusini ya kwamba wanaombi lao ni moja tu, kwamba ile ndege ambayo imeshikiliwa na serikali ya South Africa aina ya Airbus iachiwe leo hii. Kwa hiyo kama unavyoona ni vijana wengi wamekusanyika hapa wakiendelea kupaza sauti kwa nguvu kubwa na kuisisitizia serikali ya Afrika Kusini ya kwamba ombi lao ni moja, ndege iachiwe, ndege ya Tanzania iachiwe, kwani ni haki yao kuachiwa kwa matumizi ya nchi yao. Kwa hiyo ngoja tusikilize mawili matatu kutoka kwao, nini hasa kilichowahamasisha na kilichowavuta kuweza kufanya jambo kama hili. Habari yako?
Salama salama.
Sidhani unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Ali Saidi Kiogo, natokea Magomeni Makuti, mtaa Somanga.
Sawa, tunaona mmeandamana. Hebu tuambie lengo kuu la nyie kuandamana ni nini na ni kitu gani kitafanya muandamane?
Sisi kwanza ni wananchi wazalendo, na lengo la kuandamana ni kwamba tunahitaji ndege yetu ambayo wamezuia South Africa iweze kurudishwa. Kama wanasema madeni, madeni gani ambayo sisi hatuyajui tangu hata baba zetu hawajazaliwa, madeni gani hayo? Sisi hatuyatambui.
Sawa. Sawa, tunaona lengo lenu ni kupaza sauti kwa serikali ya Afrika Kusini ya kwamba iachie ndege. Sasa kwa serikali ya Tanzania labda ni lipi mnalowaambia wao kama uongozi wa nchi yenu ambao nyinyi ndio mpo chini yao?
Sisi tunachokwambia, tunaomba tu wazidi kupambana na sisi wananchi wao bado tupo nyuma yao. Tunawapa support, tunahitaji kwa pamoja ndege yetu irudi, Watanzania wote kwa ujumla.
Naitwa Liston Ernest,
Mkazi wa wapi Liston?
mkazi wa Kinondoni.
Labda nini kilichowadhamia kuja kuandamana nyie vijana katika eneo hili hapa la ubalozi wa Marekani?
Sisi labda nikwambie kihistoria, sisi tunajua South Africa ni rafiki yetu na nchi yetu ilisaidia South Africa kupata uhuru, walipigania. Sasa leo kama si wale tunajua ni watu waliotunyonya, leo wanashirikiana na mahakama South Africa. Mahakama ya South Africa haiwezi kuwasaidia wale. Kama kulikuwa kuna tatizo ingewasiliana na Tanzania kidiplomasia. Kuna issue moja ila sisi tunaona South Africa anamsaidia mwizi aliyotunyonya sisi. Haiwezekani mtu mmoja azuie mali ya wananchi wote. Ndege ni mali yetu wa Tanzania. Kwa hiyo naona South Africa amekuwa ni adui kwetu. Sisi tumemsaidia awe salama, yeye leo anataka sisi tuwe kwenye ziki.
Ndugu,
Ajili ya kuweza kuandamana. Imeonekana tu asilimia kubwa ni vijana. Sasa mmekuja katika eneo hili na kuandamana.
sisi ni vijana wazalendo wa Tanzania. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuwapasha habari au kuwapa taarifa ubalozi wa South Africa kuwa ndege yetu walioizuia South Africa, tunataka ndege yetu kwa sababu tunalipa kodi na sio kwamba tunapeleka kule ndege hailipi kodi, hapana. Kwa hiyo tunachokitaka, tunataka ndege yetu, na kwa sababu South Africa wawakilishi wao ndo hawa, tumekuja mara husika, tunataka ndege na si kingine.
Na mmeonana na uongozi husika?
Uongozi husika tulipofika, walivyotuona tumeandamana na mabango yetu yanadai ndege, wao wamekimbia ndani, lakini taarifa wanayo, maana wameona tumeandamana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taarifa wanayo, kwa sababu wametuona wamejifungia ndani.
Tanzania Digital, kama unavyoona bado tuko katika maandamano ya amani ambapo wananchi mbalimbali kutoka Tanzania wamejumuika kwa pamoja katika kupaza sauti yao katika serikali ya Afrika Kusini chini ya Rais Ramaphosa kuhakikisha kwamba ile ndege walioshikilia inarudishwa. Huyu ni mmoja wapo ambaye anaandamana leo, tumsikilize kidogo. Dada, habari yako?
Kwa jina hali yangu nzuri, kwa jina naitwa Husna Mlisho. Nimekuja kufuatilia, tunataka ukombozi wa ndege yetu. Tunafanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kulipa kodi, kwa ajili ya kupata mafanikio kama haya. Tunashangaa ndege tangu wanadaiana tangu enzi za babu zetu. Sasa hivi sisi natuhusu nini? Tunachotaka sisi ndege yetu.
Narudia tena tuelewane. Kuna utaratibu wa kufuata sheria. Suala hili linashughulikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kidiplomasia. Suala hili linashughulikiwa na serikali kwa utaratibu.
Samanini, naitwa Brighton Joseph, msanii wa filamu Tanzania.
lakini pia ni balozi wa kujitolea watu wanaoishi na maambukizi ya virusi Tanzania. Mimi ni msanii kama nilivyosema, nilikuwa napita hapa, nilikuwa naelekea kwenye mkutano wetu pale na Waziri Mwakyembe kama mnavyojua, leo tuna mkutano pale. Sasa wakati nafika pale nakuta vijana wenzangu pale wanapiga kelele. Baada ya kusoma yale mabango ni kwamba tunataka ndege yetu na nini, lakini nikiangalia hakuna kioo kilichovunjwa, hakuna kitu chochote kibaya kilichofanyika. Nikajaribu kuulizia, nikaambiwa bwana, sisi tunafanya maandamano ya amani, tunadai ndege yetu. Je, hasa nini hapa mnakidai? Kwa sababu ndege haiwezi kutua hapa. Niliongea na baadhi ya watu pale, wakasema sisi tunataka balozi wa South Africa atoke nje atusalimie, japo aseme neno. Kama kijana Brighton Joseph, msanii wa filamu, lakini pia ni balozi wa, kama mnavyoniona, niko excited japokuwa niko kwenye hii hali.
Nipende kutoa taarifa kwa hili ambalo limeleta taharuki. Ni kwamba tumepata taarifa kwamba vijana na watu wengine ambao wamejipanga pamoja, wametokea walikotokea kuandamana kuja ofisi ya ubalozi wa South Africa, na lengo wanalosema walikuwa wanafuatilia madai ya kuonyesha hisia wa Tanzania juu ya ndege ambayo imekamatwa South Africa. Sisi jeshi la polisi kama ilivyo ada haturuhusu maandamano. Haturuhusu maandamano na pia haturuhusu mtu kufanya vile anavyofikiria yeye. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa nilimwamuru OC Field Force, lakini kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala kwa ajili ya kuchukua hatua, kwanza kuzuia maandamano hayo, lakini pia kuwakamata wale ambao wameratibu na kuongoza maandamano hayo. Chochote ambacho wanataka kupeleka kwa umma, wanaweza wakaandika, wanaweza wakatuma wawakilishi, lakini kupitia serikali tunafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana walikuwa tayari South Africa kwa ajili ya kufuatilia hilo. Linaendelea kushughulikiwa. Kwa hiyo Watanzania wawe watulivu, wasubiri hatua ambazo zinachukuliwa na serikali. Hilo ambalo wamelionyesha kwa kuandamana halina baraka kwetu na lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo niombe tu Watanzania tuendelee kuheshimu sheria hata pale ambapo tunaona kuna jambo limefanyika halitupendezi.
Na mpenzi mtazamaji wa Mtanzania Digital, kama nilivyokujuza kwa awali ya kwamba tuko katika ubalozi wa Afrika Kusini ambapo mamia ya Watanzania wameungana katika kuhakikisha kwamba wanapaza sauti kwa serikali ya Afrika Kusini kuachia ndege ambao wameshikilia ina Airbus. Kama unavyoona nyuma yangu ni jeshi la polisi ambao limekuja hapa katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unazingatiwa, ila kikubwa zaidi alichoongea Kamanda Mambosasa ni ya kwamba tayari wameshakamata viongozi watatu ambao wameonekana ni wako mstari wa mbele katika kuhamasisha haya maandamano. Kwa hiyo kikubwa waandamanaji wameshatoweka na hivi sasa hali ni shwari kabisa kama unavyoona.